Yule binti ni nani, Romi? Na mbona ananikimbia?
Yule binti ni shemeji yangu mimi, nimezaa na dada yake. Sasa sijajua hofu yake ni nini. Nadhani baada ya kukuona, kwa sababu kuna vitu fulani vya msingi nilikuwa nazungumza naye hapa. Sasa sijajua nini kimesababisha akimbie hivyo, mwenyewe sijaelewa yani.
Nitakuhitaji baadaye kwa ajili ya mazungumzo.
Sawa.
SARA, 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 Egizambi minogime, Sarara, bikandaga, SARA.
Stop. Stop. Kadi.
Kadi.
Umeificha karata.
No, sijaficha.
Hiyo umeificha.
Sijaficha kweli karata. Nimebakiza karata moja. Kweli sijaficha.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa, nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali. Nyota usiku, moyo wangu unaruka.
Wewe. Twende nikakuonyeshe chumba chako, maana ni kichafu, hakuna atakaye kutandikia hapa.
Kwani mimi nalala wapi?
Ha? Sasa swali gani hili? Si ndio maana kuja kukuchukua ndo kaangalia chumba chako eh? Au elewa wako ni mdogo eh? Hauna akili.
Twende.
Lazima fegi namtafuta mwanangu Didi anipe kodi za Tabata na Toto Badi, watoto wa Mangi Madiba wapo high speed, ni kama Dani Simba na mtoto wa bibi. Usisahau ya kuwa mindo mtabiri kapo ya Vani Kinwere na Jay mtoto mkali na mziba mdomo Yusufu wanyamaze kimya.
We Maila, mbona wewe unakunywa pombe kiasi hiki? Una shida gani?
Achana mimi wa malaya. Just mind your fucking business and leave me alone. Halafu tusifuatiliane.
Kwani nani anakufuatilia? Ina maana mimi kuuliza nimekosea, si ndio? Yeye Maila, sijui akili zako zisharuka tayari. Huna jema hata kidogo. Alafu nikwambie kitu, mimi sio malaya. Hiko ni cheo chako wewe, kwa hiyo usikilete kwangu. Mbwa mkubwa wewe.
Nani umbwa?
Kwani hapa mimi naongea na nani? Na sio mbwa tu, tena ni mbwa koko ambaye anabweka wu, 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 kila akiona wanaume.
Hivi unajua nakwanga nimekumark. Yaani nakwanga nimekutime uingie kwa 18 zangu. But Mungu ni nani? Finally leo umejileta.
Hata mimi nilikuwa nasubiri uingie kwenye njia zangu nikutoboe kichwa. Mjinga mmoja wewe.
Yaani wewe kila siku unavyojifanyaga kunifanyia kisilani. Sasa leo nisingekuja kukusaidia, si ungekufa wewe? Au ulizani utamweza?
Kwani nilikuita unisaidie? Si kielele chako tu. Ungeniacha uone kama usingekuta maiti ndugu yenu humu ndani.
Yaani wewe una mdomo wewe. Sasa basi siku nyingine nitakuacha ubondwe mpaka upate akili kwa huo mdomo wako.
Hebu achana na mimi mjinga mmoja wewe. Na kwa taarifa yako, kwenye hii nyumba hakuna wa kunifanya chochote, hata muungano. Nyie wote ni nyau kama nyau wengine tu. Na nakuonya, usijaribu kuingilia ugomvi wangu tena, nitakuumiza. Pumbavu wewe.
Vipi Maira? Kwani kimetokea nini? Mbona Mila anakupiga?
Anipige? Anipige mimi? Wewe ukiniangalia nakaa kupigwa na mjinga mjinga kama yule. Si mngemwacha muone kenye ingetokea? Wallahi mngemwacha muone kenye ingetokea.
Ama kweli shukrani ya punda ni mateke. Mimi nimekuokoa kwenye kifo, unajitamba. Utakufa?
Sikiliza wewe mchepuko. Kama umetumwa hapa, kindly kaa chini na utulie. Shut the fuck up. Sawa? Usipo nitakuharibu sura. Sema ng'oe uone.
Kwanza mimi siwezi ugomvi. Na alafu mwili wangu huu ni wa mapenzi na sio vita.
Shemeji, kaka yuko wapi?
Ameshatangulia kulala. Vipi? Una shida naye?
Ya, na shida naye.
Shida gani? Kuna usalama kweli?
Usalama upo. Ila nataka nimwambie kaka akuache ili uwe huru. Upate mwanaume sahihi. Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Hivyo sioni kama kaka ana nia njema na wewe zaidi ya kutaka kuharibu uzuri wako.
Derek, naomba kuwa na heshima na kaka yako. Alafu naomba na mimi pia uniheshimu. Ni maneno gani hayo unazungumza?
Mimi nakuheshimu. Na nakuheshimu sana tu. Na nakupenda pia. Hivyo sitamani kuja kuyaona machozi yako akitolewa na kaka.
Tifa, mbona usiku sana, una shida gani?
Nilikuwa nataka pasi nikanyoshe nguo.
Pasi? Pasi usiku ni ya nini? Unataka kwenda wapi?
Hapana, nataka nikanyoshe nguo kwa ajili ya kesho, sio leo.
Basi humu ndani hamna pasi. Kaangalia sebuleni.
Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara Omutima nangaisa.
Vipi? Mbona umeegemea mlangoni kwangu? Au unamtaka mtoto wako nikupe?
Namsubiri Dika. Leo sitaki alale kwako.
Ama kweli dada mwenda wazimu. Tena si kwa akili hata kidogo. Unamuulizia Dika? Dika yuko chumbani kwake muda mrefu sana.
Chumbani kwake? Atakuwa amelala na nani?
Sina majibu ya maswali yako. Ila nimekuambia hivi, Dika yupo chumbani kwake tokea muda mrefu sana. Hayo mengine hayanihusu.
Samu yuko wapi?
Usitaki kuniambia ndio alivyokufunza mama yako eh? Kabla ya salamu unaanza swali. Hiyo ndiyo salamu?
Ha? Hivi wewe, salamu yangu mimi inakusaidia nini? Au inakuongezea nini labda? Nimekuuliza, Samu yupo wapi?
Yupo nje huko. Afa wewe. Hebu kaa vizuri ulivyokuwa. Nimekuona umevaa kabisa. Yaani mguu unavyoonekana mguu wa kutoka. Na wakati nimekwambia ufanye usafi humu ndani na uoshe vyombo.
Mimi siwezi kuosha vyombo wala kufanya usafi wowote wakati wewe upo. Alafu look at me. Up and down. Unaniona? Mimi naweza nikakufanyia kazi? Hii mikono ni ya kufanya kazi? Eh? Jiheshimu.
Si hatari. Hivi wewe unajivunia nini? Hiyo shape ambayo mimi naweza nikaitafuta nikafanya gym hapa. Sasa najivunia kitu gani? Eh? Si hatari. Kaniuzi.
Shem, mambo?
Poa Ndina. Mbona kama unatoka? Unakwenda wapi?
Yeah. Nakwenda kuchukua nguo kwa ajili ya kuhamia hapa rasmi.
Ndina. Yaani unamaanisha kwamba unataka kuhamia hapa moja kwa moja?
Ndio.
Ah.
Mbona shangaa? Wewe umesema nikuletee mtoto. Sasa mtoto wangu atawezaje kukaa hapa afu mimi nikaishi sehemu nyingine?
Wewe. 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 Amka, uone kama kumekucha.
Hivi Dika ako wapi?
Yaani wewe kuamka na kuamka tu na mwaza Dika. Utaelimika lini wewe?
Suzi, sikiliza nikwambie, mimi siulizii Dika juu ya mapenzi. But namuulizia juu nadai damu ya mtu wangu.
Damu ya mtu wako? Kivipi?
Kwani hujui Dika ndo alimuua? So mimi nadai anilipe.
Wewe si ndio ulimpa kazi ya kuua Dika? Na tena ukamlipa na pesa kwa kazi hiyo. Mbona unamgeuka?
Ha? Mimi hata simgeuki. Mimi nimesema tu nadai mtu wangu. Alafu kindly kaa mbali usikuje ukahusika cause wewe mwenyewe ulikuwa hapo na ukashuhudia tukio.
Derek, natamani sana kujua ni nini ulikuwa unakimaanisha jana usiku kuhusu kaka yako.
Kwani jana hukunielewa?
Na ndio maana nikakuuliza tena ili unieleweshe vizuri nikuelewe.
Sitaki kukuambia kila kitu, ila unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuandaa leso ya kufutia machozi yako siku itakapowadia.
Kiukweli mimi bado unaniacha njia panda. Maana sielewi chochote kwenye haya mazungumzo yako unayozungumza.
Kama unielewi, sitorudia tena kukuelewesha.
Hivi wewe, kumbe nilikuwa sijakujua eh? Kumbe na wewe ni malaya eh? Mshamba wa tabia wewe.
Tafadhali Salama, naomba tuheshimiane, tusivunjiane heshima. Hivi ni majina gani hayo ambayo unaniita mimi?
Wewe ndio unanivunjia mimi heshima. Unaanzaje kumleta mwanamke mwingine hapa ndani na wakati unajua mimi niko hapa? Unataka nikufikirieje?
Yaani vyovyote utakavyonifikiria wewe ni sawa. Yaani nakupa ruhusa nifikirie, niwazie vyovyote. Unachopaswa kujua ni kitu kimoja. Yule ni mama wa mtoto wangu. Na alikuja hapa kunipa taarifa kuhusu mwanangu. Labda wewe ulitaka nifanye nini? Eh? Ulitaka nimfukuze au?
Lakini mbona yeye anasema ya kwamba yeye ni mpenzi wa rafiki yako Dika? Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe umezaa na shemeji yako, si ndio?
Kimya wewe. Yaani mbona wewe ni shemeji yangu na upo tayari nikuoe na nizae na wewe? Ni vipi unawaza kuhusu mwenzio? Eh? Vyovyote utakavyowaza wewe ni sawa, na hakuna chochote kitakachozuia wala kubadilika. Wewe, hebu usinivuruge, toka.
Lakini mimi naumia.
Basi kaka, asante sana kwa msaada wako. Yaani kama usingeniokota sijui sasa hivi ningekuwa wapi.
Huenda labda ningekuwa nazikwa eti.
Usijali kaka, hata nimeshanikuta kama ya kwako. Ni msamaria mwema mmoja tu aliyojitokeza na kunisaidia, na ndio maana mpaka leo niko hai.
Aisee, asante sana, nashukuru.
Ndugu yangu, kwa kuwa madaktari wamekuruhusu na uhakika kabisa unaendelea vizuri, ngoja nikuache. Kama chochote kitakuwa kinaendelea huko nyuma, utanipigia namba yangu nimeshakuachia hapa.
Haina shida kaka. Kama kutakuwa kuna utofauti nitakucheki, nitakwambia.
Basi sawa ndugu yangu, ugua pole basi. Poa poa.
Shukrani.
Poa.
Sasa nafikiri nitamtuma yule kijana wangu yule kwa sababu nataka kusafiri. Nitamtuma yule kijana wangu Don Didi. Nitamwagiza kwa sababu atamaliza kila kitu. Kijana wangu yule machachari machachari yule white white hivi, Don Didi, Don Didi, si unamkumbuka? Sawa, kwa sababu mimi nina tour ya nchi mbili tofauti. Nitaanza Kenya, nitapita Mombasa, Nairobi, Kisumu. Lakini baada ya hapo nitakwenda Kongo sasa. Pale Kongo niende kuzungazunguka na mapapaa kidogo. Baada ya hapo basi nitakuwa niko vizuri. Sasa nimenenepa sana kwa lazima nipunguze mwili. Wewe niletee vifaa vya kutosha. Wewe niletee tu vifaa vya kutosha na wala hebu na kurudia one time. Nakuja.
Mbona umejifungia ndani peke yako? Una tatizo?
Hapana, sina tatizo lolote. Ila nimeamua tu kukaa kimya, kukaa peke yangu.
Nimekuandalia supu ya samaki. Vipi, nikuletee chumbani au unakuja kula huko?
Hebu kabla ya yote, Suzi yuko wapi?
Suzi yuko sebuleni.
Mwambie namuita.
Sawa.
Umejuaje kama naishi hapa Ndina?
Ilikuwa ni lazima nijue kwa sababu nahitaji kujua. Alafu kuna kaka nimepishana naye hapo nje kwako. Ni nani?
Huyu ni mtu aliyenipa msaada wa kuniokota, kanipeleka hospitali, kisha kanileta hapa nyumbani. Nini shida yako? Au Dika amekutuma uje kunimalizia?
Nimekuja kuambia mtoto wenu amekuwa Tony. Na sijui nimpe nani kati yako wewe au Sam.
Ina maana moyo wako umekuwa mweupe kiasi hicho?
Ndiyo, mimi nimesamehe kila kitu na ndio maana nataka niwape mtoto wenu.
Usiseme mtoto wetu Ndina. Sema mtoto wangu bwana. Huyu mtoto ni wa Tony, sio wa Sam. Na kwa kuwa unaendelea vizuri, sema mtoto yuko wapi tukamchukua.
Usiwe na haraka Tony. Mtoto ni wako na utamuona. Kikubwa nimeshajua unapokaa. Kwa hiyo kuwa tayari muda wote ule nitakuletea mwanao.
Tifa, mbona sielewi unachokifanya?
Huelewi nini sasa hapa?
Kwa nini unafua nguo za mume wangu ikiwa mimi nipo? Na nani kakuruhusu?
Kwani kukusaidia mimi kufua nguo za shemeji kuna ubaya? Na vipi? Mbona kama umepanic sana?
Ni lazima nipaniki. Kwa sababu sio kawaida unafua nguo za mume wangu ikiwa mimi nipo. Yaani tena pamoja na boxer. Na zilikuwa chumbani, umeendaje kuzichukua?
Sara, hebu acha uswahili bwana. Sasa kwani unatakaje hapo?
Nataka uache nguo za mume wangu, nitafua mwenyewe.
Mimi nishazitoa, siwezi kuziacha. Na kama unataka niziache, nenda ukamwambie mwenyewe aje anikataze, ndio nitaziacha.
Adamu, ni nani kampa Tifa nguo zako akakufulia ikiwa mimi nipo?
Sasa kama we upo, kwa nini usingezichukua ukazifua mpaka mwenzako ameamua kuzichukua akazifua?
Mwenzangu? Unamaanisha nini kusema mwenzangu? Ina maana Tifa ni mwenzangu?
Sara, sitaki maneno. Yaani leo sitaki maneno kabisa, nataka siku ipite vizuri. Alafu kuna haja gani ya wewe kukasirika ikiwa anakusaidia? Yaani bado ungeshukuru kwamba Tifa anakusaidia kazi, anakusaidia majukumu, eti unakasirika. Hayo una maana gani?
Sitaki. Naomba uende ukamwambie aziache, nitakuja nifue mimi mwenyewe.
Sifanyi kazi hiyo. Na mwache. Acha nisaidie kufua leo kwa sababu pia ni wajibu wake.
Odi.
Una shida gani?
Samahani Sara, Adam nimemkuta?
Ndiyo yupo. Ni kwa nini unamuulizia mume wangu?
Sina shida na yeye, bali nina shida na wewe Sara. Naomba tuzungumze mara moja tafadhali.
Sawa, nakusikiliza. Ongea haraka sana na mambo mengi ya kufanya.
Basi naomba tukazungumze pembeni, maana sitaki mtu yoyote asikie mazungumzo yetu.
Unajua nimekuitia nini hapa?
Sijui Dika.
Nilikwambia ujichagulie adhabu ya kukupa. Umeshajichagulia
Ndiyo,
adhabu gani?
nichape tu fimbo Dika, maana sioni adhabu nyingine. Lakini kabla ya adhabu naomba kujua kosa langu.
Mimi nimekusikiliza Sinde, ila sina mamlaka ya kukubali moja kwa moja uishi hapa. Itabidi nimshirikishe na mume wangu. Na ni kwa nini yule mzee kawafukuza?
Mamdogo alimdanganya kitu, lakini pia yule kijana wake wa kiume alikuwa na ugomvi na mamdogo, na wakaona suluhisho ni kutufukuza kama mbwa. Kwa hiyo tafadhali sana Sara, nisaidie.
Pole Sinde, mimi nitaenda kumuomba mume wangu. Akikataa sitokuwa na msaada wowote zaidi ya hapo, ila akikubali, naomba uishi kwa heshima na adabu na umheshimu kila mtu aliyeko humu ndani. Sawa?
Sawa Sara, nimesikia na nitashukuru sana.
Diana mpenzi wangu, unajua ibada njema huanzia nyumbani. Mwanaume wako hivi ninavyojiandaa kutoka, nategemea furaha yako inayobaki huku nyuma ndio iwe sehemu ya baraka zangu huko nakoenda. Lakini wewe sikuelewi kabisa. Una shida gani mpenzi wangu?
Hunielewi nini?
Diana, mimi sijakuzoea hivi. Yaani mpaka napata mawazo kwamba unaumwa au una shida gani kipenzi changu.
Romi, hivi una uhakika kweli hutoniumiza kwenye haya mahusiano?
Diana, pengine hujui ni kiasi gani nakupenda wewe. Hivi umewahi kuona wapi mtu anaumiza kitu anachokipenda? Lakini maneno yako leo Diana ndio yameniumiza mimi na si mimi kukuumiza wewe. Pengine hujui inavyouma pale unapompenda mtu asiyekuamini. Umeniumiza sana Diana, kama mpaka leo bado hujaniamini.
Basi mpenzi wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana kwa kufikiria vibaya.
Sawa. Lakini leo wakati najiandaa kutoka, kuna kitu nilikuwa nakiwaza. Yaani yamenijia mawazo kama vile penzi langu mimi na wewe litakuwa mfano wa furaha kwa wapenzi wengi kwenye nchi yetu. Nakupenda sana Diana, naomba uniamini.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza bila hofu.
Sawa. Mimi sitaki tena ushemeji yako arudi hapa. Na akirudi nataka umfukuze.
Hivi unakumbuka kuwa nimekwambia kuwa yule ni mama wa mtoto wangu? Eh? Sasa unataka nimfukuze aende wapi labda? Nakuuliza, unachopaswa kujua ni kuwa yule anapaswa kunirejeshea damu yangu hapa na sio kitu kingine. Ala.
Usijali. Kuhusu mtoto mimi nitakuzalia. Maana hapa nilipo nina mimba yako tayari. Nilikuwa tu sijakwambia. Ila mimi ni mjamzito. Na mimba.
Salama.
Mwezi unanong'ona kimya,
Unacho kizungumza unamaanisha?
Namaanisha. Na kwa nini kudanganya wakati hata mimi napenda kuzaa na wewe? Na kanavyoonekana ni katoto ka kiume, maana kanapenda ugomvi balaa hatari.
Basi kuanzia leo naomba kukiri kwamba mimi ni mtumwa wako. Yaani in short nitafuata kila utakachokisema.
Ndio maana nimekwambia nataka huyu shemeji yako hapa asikae, na akirudi hapa mfukuze, tena mfukuze kama mbwa, kama mtu kakosea njia.
Dika. Leo umenifurahisha ni aje? Yaani umefanya kazi safi sana. 'Cause Suzy sio mtu mzuri, ako na kibenje sana.
Nisikize Maira, mimi kwenye maya yangu, yeyote ambaye anakosea ataadhibiwa sawasawa na makosa yake, wala sitomwonea mtu wala sitomsingizia mtu. Leo kwa Suzi, kesho kwako, kesho kutwa kwa mtu mwingine. Yeyote anayekosea ataadhibiwa.
It's a good thing, si kitu mbaya. But what about Nyuman? Nitampata ama iwezekani?
Nani?
Mume wangu.
Alafu mbona kama umedata wewe? Kwa nini kila siku tunazungumza jambo moja tu Maira? Hutaki kunielewa. Yaani turudie jambo moja kama watu wadogo. Nimeshakwambia mume wako ameuawa, nimpate, nitampata wapi sasa? Tutampataje mume wako? Hebu usete crazy kwenye kichwa changu. Mimi sipendi ujinga Maira. Narudia tena. Usirudie kuniambia kuhusu mume wako tena, kwa sababu ameshauawa na sina pa kumpata. Mjinga wewe.
Sasa kama ameuawa, si ni wewe ndio umemuua? So mimi unajua mali yako ama nakuonea?
Ni kama vile hamwamini macho yenu kuniona tena eh? Mm? Lakini si niliwaambia mimi nitarudi tena. Mnashangani?
Tunakushangaa wewe ambaye unakuja na mabegi. Ina maana umehamia hapa? Au huko ulipokuwa unaishi umefukuzwa eh?
Kwani kuna ubaya gani mimi kuhamia kwa baba wa mtoto wangu? Eh? We kwako hapa.
Hey. Lakini Dina,
Kaa kimya Sam. Tunapoongea wanawake haupaswi kuingilia. Tuna lugha zetu sisi wanawake. Tukaelewana. Sio, unanielewa? Halafu wewe dada, najua upo kwenye giza zito sana, ila siku ukija kuuona mwanga ndipo siku utakayojutia maisha yako yote.
Mimi sina tatizo na wewe Sinde, na hakuna shida ambayo inaweza ikafanya labda ushindwe kuishi hapa, kwa sababu hujawahi kunifanyia ubaya, na yote yaliyotokea ni mambo ya kibinadamu tu. Labda tu mimi nikuombe na kukusihi, naomba ukiishi hapa ishi kwa misingi yote uliyoikuta. Kikubwa zaidi, mheshimu sana mke wangu na waheshimu wote uliowakuta hapa. Vinginevyo sidhani kama kuna tatizo jingine lolote linaweza likakufanya labda au linaweza likawa lipo. Zaidi zaidi, karibu sana, jisikie uko nyumbani Sinde. Sawa?
Sawa Adam, wala usiwe na shaka kwa hilo, na asante sana kwa kunipokea.
Sinde, umemsikia mme wangu.
Abe.
Huwa hapendi kabisa tabia mbovu. Nadhani umeona amekubali kwa sababu mimi nimemuomba sana. Ila vinginevyo alikuwa hataki kabisa uishi hapa. Kwa hiyo nakuomba usije ukanizalilisha tafadhali. Nikaonekana mimi sio mshauri mzuri kwa mme wangu. Sawa?
Nimekuelewa SARA, na ahidi sitokuangusha, na asante pia kwa moyo wako.
Usijali. Karibu sana Sinde.
Asante.
Sasa hebu njoo haraka umchukue Suzi ukamtupe. Maana sitaki harufu ya damu kwenye nyumba yangu. Nenda mtupe porini huko, akawe chakula cha nyoka.
Dika, unataka kumtupa Suzi? Kwani amekufa yule? Mbona ni mzima? Kwa nini tusimpeleke hospitali? Au si wenyewe tumsaidie tu, maana ameumia sana.
Mira, nilikwambia mimi ni kati ya binadamu wenye roho mbaya sana. Hivyo huwa sitaki mtu anikosee, maana sina huruma.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba umsamehe Suzi ili tumtoe pale kwenye mti na tumpatie matibabu, kwa sababu ukienda kumtupa porini atapoteza maisha.
Umerudia kosa la kuingia ndani bila kukaribishwa.
Leo haiko hivyo. Nimeingia moja kwa moja kwa sababu na taarifa nataka kukupa. Wakati unanipigia sikuwa mbali sana na hapa nyumbani kwako, ndio maana nimeingia moja kwa moja.
Taarifa gani?
Umeniambia nikamtupe Suzi. Lakini kuna wazo mimi nimepata tofauti. Unaonaje Suzi ukimfukia kama unavyofukiaga wengine, ili hata kama hajafa vizuri udongo uweze kummalizia kuliko kwenda kumtupa?
Hapana Romi, mimi huwa sina muda wa kupoteza. Hebu chukua ukamtupe vichakani kwa chakula cha nyoka.
Sawa, nimekuelewa Dika.
Na wewe ni nani? Mbona sikuelewi mdau unazurura zurura tu ovyo?
Si zururi zururi. Ndo kwanza nimetoka tu toilet. Alafu jina langu naitwa Sinde.
Sinde. Una jina baya kama ngozi yako. Na nani kakuleta humu ndani? Na umekuja kufanya nini?
Kanileta Adam, lakini kwa sasa nipo kwa ajili ya SARA.
Yaani wewe ni ndugu yake Adam ama ndugu yake SARA? Maana bado sijakuelewa.
Hao wote sio ndugu zangu, lakini ni watu niliotokea kuishi nao vizuri, na ndio maana wamenikaribisha kuja kuishi nao hapa.
Sawa, sasa kama ndio hivyo nakupa onyo. Huyo Adam unayemuona hapo, usije ukajaribu kumsogelea. Naomba ukae mbali na yeye kabisa. Na sitaki mazoea na yeye.
Kwani unaitwa nani madam? Naomba kukufahamu.
Hivi Sam, ni kwa nini ile siku mliamua kunibaka? Niliwakosea nini? Au Dika alifanya kitu gani labda?
Dina, tafadhali mamangu, Tafadhali naomba nikuombe usiendelee tena kuyazungumzia hayo mambo, kwa sababu ulisema umeshasamehe tayari. Sasa kwa nini tena unarudisha huu mjadala ambao tulishaufunga tokea zamani? Mama.
No, simaanishi kama sijawasamehe. Nilitaka tu kujua ukweli, sababu ilikuwa ni nini?
Sawa, mimi nimekuelewa na uko sahihi kabisa kuhoji, lakini mimi nikuombe tena. Ndina, najua una upendo na unaweza kunisikiliza, na kuomba mama yangu ukae kimya na uache kabisa kuzungumzia haya mambo, na ni haki yako kujua ni kwa nini, lakini nikuombe kama nilivyokuomba awali, naomba ukae kimya na usahau kabisa kuhusiana na haya mambo. Unajua moyo wako ni moyo wa upendo, kwa unajua unaweza ukasahau kabisa kila kitu. Si eti eh?
Unajua ni kwa nini nakumbuka Sam? Ile siku nilijua kuenjoy sana. Yaani mlinipa raha. Hasa wewe Sam, una vitu vya kitofauti. Mpaka natamani ile siku ijirudie bwana.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu, nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Yodika, kwani unaenda wapi?
Nakwenda mizunguko yangu ya kila siku. Kwani kuna shida?
Yeah, of course kuna noma.
Noma. Noma gani?
Kindly ukienda huko naomba unilete mume wangu. Nimemiss sana na mhitaji kwa life yangu.
Mbona huyo binti amenisisimua mwili hivi? Atakuwa ni nani? Yaani mpaka nimetetemeka kama nimepigwa ganzi hivi, au ni mchawi?
Habari za hapa?
Salama
Salama, karibu.
Asante. Nataka uniambie Pendo, baba wa mtoto wa dada yako ni nani?
Ni Romi yule uliokuta nimesimama naye pale.
Kwa bila shaka ulikuwa unampa hadithi ya kifo cha mtoto wake.
Ndio, lakini sijamwambia chochote kile. Haki ya Mungu tena, sijamwambia chochote.
Sasa nisikilize. Uchague jambo moja tu. Kutoa hiyo siri ili ufe au ukae kimya uendelee kuishi.
Nitakaa kimya Dika, sitomwambia yoyote yule.
Sasa ole wako nisikie hiyo siri kwa mtu. Nitakatakata mwili wako vipande vipande, kisha nitachoma kama mishikaki. Romi, mbona kama unanifuatilia hivi na kuchunguza nyendo zangu?
Dika, unajua kabisa siwezi kufanya hivyo ndugu yangu. Mimi nilikuwa naelekea kwa yule binti nilikutana naye jana, yule shemeji yangu. Kuna mazungumzo nilikuwa sijamalizana naye. Si uliona ile hali ya mwenyewe ilitokea pale kama akakimbia, sijamalizana naye. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimekuja kuzungumza naye, lakini siwezi kukufuatilia ndugu yangu. Kwa nini nikuchunguze? Pendo vipi?
Naomba utoke nyumbani kwetu. Tena toka haraka sana Romi. Romi, toka kwetu.
Pendo. Lakini kumbuka mimi ni shemeji yako. Na kila tukikutana hatujawahi kumaliza mazungumzo yetu. Kwa nini unanifanyia hivi? Tafadhali naomba leo tuzungumze tuyamalize Pendo.
Nimekwambia mimi sina chochote cha kuongea na wewe. Naomba utoke nyumbani kwetu Romi. Romi, toka!
Lakini Pendo,
Kwani bado umenikasirikia juu ile ugomvi ya jana? So ukinijamia unadai mimi niongee na nani?
Kwa hiyo unataka kusemaje Maila?
Nadai ugomvi wetu uishe, at least tuishi in peace. Ili tuongelee Suzi na Dika wake, cause sio kwa kupigwa kule.
Na nimesikia Suzi ameenda kutupa porini ili aliwe na nyoka. Mbona ni hatari, ila Dika.
Hiyo ndo mambo yake na ndo akona uzoefu nayo. And that's why nimemwambia nataka mtu wangu, cause mimi sina ugomvi na yeye.
Hiyo kauli yako hiyo Maila. Usifikiri Dika anachukulia poa sana. Ni lazima tutakuwa nachukia. Ila ipo siku atakufanyia maamuzi ambayo atakuja kukuumiza.
Tifa.
Huyu anaitwa Sinde. Nadhani ushamuona, ila nilikuwa bado sijakutambulisha.
Sawa, nakusikiliza.
Ni ndugu yangu, tutakuwa tunaishi naye hapa, atakuwa anakusaidia vikazi vidogo vidogo, ila naomba umuheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Kwani wewe nakuheshimu?
Ina maana mimi uniheshimu?
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara,